Sana katika ulimwengu huu, ulimwengu ambao umejaa hali na namna mbaya, ulimwengu ambao unajaa vitisho na kutuonesha tamaa. Najua ulimwengu unatuita, najua dunia inatuita, najua dunia inatutaka. Kila nataka nikwambie kwamba hitokufaidia chochote, sio faida yoyote kupewa ulimwengu wote na ukapata hasara ya moyo wako. Haisaidii chochote ama haikusaidii chochote ama haikupeleki chochote. Upewe nyumba zote za Marekani, upewe pesa zote za Marekani, lakini ukapata hasara ya moyo wako. Kumbuka, maisha ambayo tunayoishi hapa chini ya jua ni madogo sana. Ukiishi miaka mingi, labda 120, lakini kuna maisha ya milele hapo mbele ambao hujui maisha yatakaa muda gani, ambao kama utakwenda katika furaha utakuwa tu ni kucheza mbele za Bwana, utakuwa ni kuruka mbele za Bwana ukimwimbia wimbo mpya, wimbo wa Musa na mwana kondoo. Sasa angalia, kwa bahati mbaya ukipata uzima wa mauti, ukipata uzima wa kutenda dhambi, ukienda katika uzima wa mauti, maana kuna uzima wa milele na uzima wa mauti. Wanaoenda katika uzima wa milele ni wale walioheshimu namna na hali ya Kristo Yesu alivyotutaka tuishi, na wanaoenda katika uzima wa mauti ni hao wanaoheshimu starehe za dunia, kulewa sana, kuzini sana, kutembea sana katika dunia, ya kwamba ndio swaga za kisasa. Lakini nataka nikwambie kwamba huo hapo ni uzima wa mauti unakuita na starehe zote zile. Uzima wa mauti hautakusaidia chochote, lakini itakuwa tu ni kilio na kusaga meno. Huo ndio uzima wa mauti. Lakini nataka nikwambie kwamba uzima wa milele huko kuna furaha, kuna kumwimbia Kristo Yesu, kuna kucheza na kuimba, kuna kurukaruka na kuna kushangilia. Hapo ndipo utakuwa na kuvuna ulichokipanda, mtu wa Mungu. Hapo ndipo utakuwa na kukivuna kile ulichokipanda katika maisha yako. Ndio maana leo ninakuja mbele zako, nataka nikwambie kwamba neema ya Mungu inatukataza ubaya. Biblia inaniambia kwamba mwanadamu, nimekuwekea mema na mabaya mbele, chagua mema ili upate kuishi. Kwa hiyo ukitaka kuishi, sio uenende katika swaga za dunia, sio uenende katika namna na hali ambayo dunia inakutaka uende, lakini utembee katika namna ambayo Kristo Yesu alivyotaka utembee. Yesu hajatembea katika swaga, Petro hajatembea katika swaga, Yohana hajatembea katika swaga, lakini walijitesa wakifunga kila wakati kwa sababu ya kupeleka injili mahali husika.